Kocha, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Awali kabla ya yote, poleni na mchezo, lakini pia hongereni kwa aina ya mchezo ambayo umeonyesha mbele ya mpinzani wenu.
Nashukuru. Mchezo ulikuwepo mzuri, ulikuwepo na vipindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze vijana wangu, walifuata maelekezo. Tumefanya kosa moja, tumeadhibiwa. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kuzibadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana kwa usikivu. Tusikate tamaa, tumefungwa mechi ya leo, tuna mchezo mwingine. Kwa hiyo naomba radhi viongozi wetu, wapenzi wetu waendelee kutusupport. Kupoteza mechi moja, tusikate tamaa.
Okay. Umesema hapo kwa mmepata nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Nini hasa umeona ipo shida kwenye safu ya ushambuliaji?
Kiukweli usipokuwa mtulivu kwenye eneo la tatu la mpinzani utapata hata nafasi nyingi na utapoteza. Kwa hiyo naamini leo haikuwa siku yetu. Vijana walijitahidi, wametengeneza hizo nafasi lakini wameshindwa kuzibadilisha kuwa faida kwetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kutokea katika mpira wa miguu. Mimi nazidi kuwapongeza. Bado ninahitaji muda, tunatengeneza timu, timu yetu umeiona ni ya vijana, huwezi kufananisha na timu ambazo tunacheza nao, lakini bado tuko kwenye mbio na bado tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya tulikotoka.
Aina ya mchezo ambao umeonyesha leo hii mbele ya Singida Black Stars pengine inatoa tafsiri gani sasa kwenye hii michezo iliyosalia, kwa sababu ligi bado ni mchaka mchaka?
Ni ukweli ligi ni mchaka mchaka, na ndio maana kila siku tunabidi tujitengeneze ili tuendane na mchaka mchaka wa ligi yenyewe. Ndio maana unaona vijana wako comfortable, wanacheza mpira wa kileo, lakini changamoto kubwa ni hiyo ambayo tumeiona sote. Kwa hiyo nadhani Mungu akipenda mechi ijayo, yaliyotokea leo tunayasahau, tutaangalia mchezo ujao, tutafanya vizuri zaidi.